Okay, jina langu ni Michael Nato na mimi ni director wa Haki Kenya Organization, lakini leo nimekuja kama delegate wa UDA, na hawa ndugu zangu wote hapa nyuma ambao mnawaona ni wale ambao walipita katika zile grassroots elections zile za UDA. So kuna mjadala mkubwa sahihi waendelea kuhusu Hassan Omar aresign ama asiresign, na mimi naona huo mjadala hata si wa maana, kwa sababu aresign kwa sababu amefanya nini? Ukienda katika chapter 6 ambayo inaongea kuhusu leadership and integrity, specifically article 75 subarticle C inaongea kuhusu wewe kama ni public officer usiaibishe hiyo ofisi. Sarai kwa sababu ya kuongea ukweli ameaibisha nani? Ni ukweli yale yote ambayo alizungumza kuhusu family ya Kenyatta. Na family ya Kenyatta, hii mambo ya eka nusu milioni si sisi ambao tunasema. Ripoti ya Ndung'u ambayo ni 2004 kurudi nyuma imeongea kuhusu hiyo 500,000 acres. Ripoti ya TJRC ambayo yeye mwenyewe akiwa President Kenyatta aliidilute imeongea kuhusu hizo 500,000 acres. Zile papers za Pandora zimeongea kuhusu ma offshore companies, zimeongea kuhusu ma offshore accounts zenye mabilioni ya pesa. So haya mambo yote ambayo Sarai amezungumza ni masuala ya ukweli, kwa sababu ukiangalia ule utajiri mkubwa ambao wako nao, vile vile katika maneno ya Miguna kwamba wewe sio innovator, wewe si inventor, wewe si musician, wewe sio actor, wewe si chochote, hauna reality show kama kina Oprah Winfrey. Ulitoa wapi hizo pesa zote? Ati biashara yako kubwa ni siasa peke yake. So tuweni watu ambao tukisikiza ule ukweli lazima tukubali kwamba huu ni ukweli, na mtu hawezi kuresign kwa sababu ya kuongea ukweli. Hata pale mara ya kwanza tu, hata yule aliyekuwa deputy president Gachagua, nakumbuka alipongeza wale watu ambao walivamia ile ardhi ile ya Northland. Alielewa kuna ardhi nyingi sana, na tukiweka kila kitu katika perspective, the Kenyatta family kwa sababu ina over 500,000 acres kulingana na ripoti ya Ndung'u na ya TJRC, kumaanisha katika kila eka 200 Kenya mpaka bahari ni ardhi ya Kenyatta. Katika eka 200, katika kila eka 200 moja ni ardhi ya kina Kenyatta. Na hapa mpaka sisi pwani tumekuwa affected. Sehemu kama Tiwi, kina Diani, kina Msambweni waliacquire ardhi kwa njia ambayo hata haiwezi elezeka. Sehemu kama Gachie Farm ambapo ni huko huko Gatundu huko kwao, kwa njia ambayo hata haiwezi kueleweka. Na mimi naambia watu wetu ambao wanajiita watu kidogo wa Mlima, katiba ya Kenya sahii ukienda schedule 1 inatambua counties, haitambui regions, hata haijawahi taja kabila hata moja. Katiba yetu ya Kenya, hizo ndio facts ambazo watu wanafaa wajue kuhusu katiba yetu ya Kenya, kwa sababu article 44 ya katiba inaongea kuhusu language na culture na haijataja kabila. So wewe sasa ile political unit ambayo inatumika hapa ni counties. Wewe jali kaunti yako, na ndio maana Sarai aliongea kuhusu kaunti ya Mombasa na yale maonevu, hizi beach plot na ile abuse of power ya the founding president ambayo alitumia kuapportion hizo ardhi na zilikuwa ni za watu. Leo hii pwani hii na Mombasa specifically ni ya port city. We tembea dunia nzima utapata port city zote ndio sehemu ambazo zimeendelea. Sehemu kama Rotterdam kule nini Netherlands imeendelea kwa ukubwa sana. Sehemu kama kina Durban, hata Dar es Salaam imeendelea kushinda Mombasa, kumaanisha ilikuwa kuna mpango kabambe kuhakikisha kwamba watu wa Mombasa hawatakuwa empowered, ndio wazidi kulala. So Sarai amelizamia hili jambo, na kila shida lazima watu kwanza waanze kuizungumzia, lakini unaona yeye ametarget Kenyatta family, watu wengine wanaiweka sasa kana kwamba ionekane ametarget ati community. Haja target community bana, wacheni kutetea watu. Hata Gachagua mwenyewe akiwa deputy president tuliona alipigia makofi wale watu ambao walivamia shamba ambazo zilikuwa zimeibiwa kutoka kwa wananchi. Haya mambo hatutawahi kuyatatua kama itakuwa tuwaogopana Na kamba hatutaki kuelezana ukweli. So mimi nilifurahi sana, kuna barua Sarai aliandika. Kusoma pale juu, kumbe tu ni barua ya clarification. Nilikuwa nadhania pengine ni apology, ningekuwa so disappointed, kwa sababu kama vile vile David Ndii anavyosema, he owe nobody an apology kwa kuongea ukweli. Na hii Kenya tutaiendeleza mbele baada tushaamua kwamba kuanzia leo tutakuwa tunapashana. Na ingekuwa pengine hii Kenyatta family wana bahati sana, wangekuwa nchi zingine kama South Africa. South Africa, mtu ambaye hata alipigana na apartheid kama Jacob Zuma alikaa ndani. So asichokore sana watu na wasilete siasa mbaya, kwa sababu pale mahali watu wamefika sahii wana demand haki yao, na kama kuna ardhi uliichukua irregularly kulingana na vile ripoti ya Ndung'u inavyosema, TJRC inavyosema, na 500,000 acres tuliachia 2013 Uhuru akiingia president. Hujui baada ya hapo tena kiasi gani tena kilinyang'anywa. Awe muungwana tu akae kando kama Kibaki na Moi ambao waliachia mwenzao akafanya kazi. Lakini ukimeddle ndani ya siasa tutakuonyesha hata pia sisi tunaweza kukuambia ukweli. So sisi tuko hapa kusimama in solidarity na hawa grassroots leaders hao ni wa UDA, hawa wanasimama in solidarity na nini na hawa na Hassan Omar, na tunawaambia hawa wabunge wa UDA wa sehemu fulani kule Central kwamba nyinyi hamna moral authority to call for the resignation ya mtu yoyote. Mungefanya hivyo kwa mtu kama Elijah Njoroge, mbunge wa Gatundu South, ambaye alisema ati Kenya kuna kabila tu mbili, hivyo vingine vimekaa tu kama vibanda. Call upon huyo mtu aresign. So haya mambo Kenya tutaanza kuyazungumza peupe. Pia tu jambo la mwisho, kutoka 2023 Sarai amekuwa na mstari wa mbele kuongea kuhusu tuje sote kama taifa. Hata hii idea ya broad based ni brainchild ya Hassan Omar Sarai, na amekuwa akitetea sana hata entry ya kina Joho kwa serikali, yeye ndiye ameifanikisha. Lakini sijui kwa nini hii leadership, political leadership ya hapa pwani iko silent wakati Sarai anakarangwa. Wabunge hawa kina Omari Mwinyi hawa wabunge tofauti tofauti hapa Mombasa amewasaidia kwa njia moja ama nyingine, lakini wakati yeye sasa anapitia mapito, wao hawaongei kitu. Shame on you bana. Tunaona governor amemsaidia sana mambo mengi sana hapa. Hata juzi Sarai amesema tukumbatiane ODM na UDA, na mtu mwingine yeyote ambaye anajisikia pengine aje upande huu pia ni vizuri zaidi, lakini wakati mwenzenu wa pwani ya anakarangwa, nyinyi hamuongei kitu, lakini nyinyi ni beneficiaries wakubwa wa benevolence yake na harakati zake za kuleta watu pamoja. Shame on you bana. So sisi kama nyinyi hamwezi kusimama naye ni sawa pia, lakini sisi tutasimama na ule ukweli. Na hata watu wengine ambao wanashabikiwa sana huko nje, hata ancestry yao yaweza kuwa disputed, kwa sababu mimi najua hata hii family ya Kenyatta, mimi naisiaga sana hapa sehemu ya wa hapa. Ni ukweli ama ni urongo ama ni mimi nazungumza mambo zangu? So wakati munafikiria you own him, waiza bado hata pengine anawacon tu, kwa sababu pengine yeye hata sio wenu, yafaa sisi ndio tu deal na yeye hapa kama mwana wetu hapa hapa, sione. So makosa ya mtu mwachieni yeye mwenyewe. Kama zile maneno ya Pandora Papers imezungumza kuhusu offshore accounts, serikali ya William Samoei Ruto investigate hiyo, kwa sababu nasikia hizo offshore accounts zina pesa karibu trilioni 5. Pesa trilioni 5 ni pesa ambayo yatutosheleza sisi kama taifa bila hata kulipa ushuru na tu survive miaka 2. So wakati pesa yako inaibiwa, usishabikie yule ambaye anakuibia hizo pesa. Ndio ile condition inaitwa the Stockholm Syndrome. Stockholm Syndrome, unaonea huruma your oppressor. That is bad. Wachaneni na hiyo na tuendelee pamoja kama taifa. Kwa hayo machache, asanteni.